Lakini ninachoambia kanisa, Biblia pastor, Biblia inasema Nuhu alikuwa mhubiri wa haki. Tumefika ambapo hata wahubiri wa haki leo wametoweka. Wahubiri wa haki leo wametoweka, mradi tu kanisa lake limejaa. Na wengine wanasema mimi mradi umevuka, umekanyaga mafuta, umevuka nini, umetoa sadaka, yani wewe ukitoka hapo nenda kokote unakotaka. Kama wewe ni wa shangazi, nenda kwa shangazi. Mradi tu umekanyaga mafuta. Sasa unakuta unaanza kuwaza hivi, wahubiri wa haki wako wapi? Halo? Unaanza, wahubiri wa haki wako wapi? Kuna watu ambao kanisani wakikemewa kwa ajili ya matendo yao anaacha atakuja kanisani. Na neno la Bwana sema, neno la maandiko yafaa kwa kufundisha na kusaisha na kuonya, ni ndio maandiko. Sasa maandiko hayatanuka kuja kukuonya. Ndio maana Mungu amemweka mchungaji. Umeelewa ninachosema? Ndio maana Mungu amemweka mchungaji. Mchungaji ni mwakilishi wa Mungu, ni mjumbe wa Mungu ambaye amelibeba lile neno, amelipewa lile neno kwa ajili yako. Unapoanza kuteleza anakuita, anaanza kukuonya, mwanangu, hii njia ambayo atakufundisha, ukiona atakuonya, kuonya atakukemea. Kwa sababu Mungu mtoto mpendaye humkemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe mtu ambaye unafika hatua mchungaji wako akikuita, akikuonya, akikufundisha, akikukemea, sikia. Nimewahi kufundisha watu hapa na nikatoka kuwafundisha nikawakemea, hawakusikia, lakini matokeo yao ni dhahiri. Sema amina. Nimekaa sana hapo kwa sababu ni mzigo ambao natembea nao. Kwa hata wahubiri walio wazuri sasa nao, unanielewa ninachosema? Sema Mungu nisaidie. Rejesha kanisa lako katika misingi ya haki, e Bwana. Rejesha kanisa lako katika misingi ya haki. Rejesha wa Kristo katika misingi ya haki, e Bwana. Ukiishi maisha ya kumpendeza Bwana, neema itamwagika juu yako. Haleluya. Haleluya. Neema itafanya nini? Itamwagika. Unataka neema? Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ninachofundisha mnaelewa?
Amen.
Mnakubaliana?
Amen.
Kanisa limepotea kwa sababu wahubiri walioinuka kizazi hiki wana mafundisho ambayo sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Mama wangu, enzi zile tunaokoka. Yaani utakatifu ulikuwa ni mahubiri ya kila itwapo leo.